Huyo mwanaume ambaye Mungu amemkusudia, popote alipo, popote alipo, Mungu amfunike kwa wingu la ubinadamu. Maana ukishaoa robot wewe sio binadamu tena. Bwana asifiwe sana. Hilo kundi la kwanza. Kundi la pili, Elon Musk ametengeneza roboti mwanajeshi, na kwenye maelezo pale anasema roboti huyu mwanajeshi ametengeneza kusudi aje awe kinyume na binadamu. Kwa hiyo roboti huyu hatakuwa rafiki wa binadamu, atakuwa kinyume na binadamu. Anasema roboti huyu akiingia hapa Mbolele, ndani ya nusu saa kwenye hichi kijiji hakuna mtu aliye hai. Akiingia hapa Mbolele ndani ya nusu saa kwenye hichi kitongoji hakuna mtu atakayekuwa hai ndani ya nusu saa. Kwa hiyo wanatengenezwa maalum kuwa kinyume na binadamu. Anasema hivi, wanadamu watajaribu kupata maarifa ya kusambaratisha roboti yao. Anasema hivi, roboti yao hata wakipigwa risasi au bomu wakasambaratika, wanajikusanya tena, wanajiumba upya tena. Kwa hiyo hakuna mtu wa kuweza kuwapinga roboti hao. Kwa hivyo kwa hao roboti wanajeshi, nchi nyingi, mataifa mengi yameshaweka oda ya hao roboti wanajeshi. Kitu ambacho najiuliza, hawa roboti kwanza, hawa ni maskini mwanadamu, ni kiumbe cha namna gani? Ukiona mke wake aliyemtengeneza nakwambia akitembea huwezi amini, yaani nakwambia hivi ni mrembo. Hawa roboti ni warembo. Najiuliza, Elon Musk ametoka kuzimu, kutoka wapi? Ni mtu au ni kiumbe namna gani? Ndipo nikakumbuka ushuhuda mmoja. Ndege moja ilipotea kule Marekani. Kuna ndege ilipotea kule Marekani, ilikuwa na abiria 200 na kitu. Ile ndege ilipopotea, wakajaribu kuitafuta ile ndege, hawakuipata. Wakasema tuangalie baharini, labda tunaweza tukaona mabaki yake. Na ndege huwa zina kifaa fulani ambacho chenyewe hata kinakuwaga salama, na wanapata data zote, kila kitu, sababu na kila kitu. Wakatafuta ile ndege wakaikosa, labda ilipuka kwenye milima, hakuna. Labda ilitoka kwa dharura nchi fulani, hakuna. Wakatulia kimya. Kwa siku moja, wakati wamekaa, ghafla ndege ya ajabu inashuka Marekani. Hata sasa ndege hatuijui. Ikabidi jeshi waiteke ile ndege, waizunguke ile ndege. Ndege ya namna gani? Mbona hatuielewi? Baadaye ikabidi waingie ndani ya ile ndege. Walipoingia wakakuta abiria, kutazama tiketi ni za ndege ya Marekani. Abiria wanasema wao ni wa Marekani. Kuja kurudi kwenye historia, kumbe ndio ile ndege iliyopotea. Sasa kitu cha ajabu ni hiki: toka kupotea kwa ile ndege na kuja kuonekana kwa ile ndege imepita miaka 37. Miaka 37 ndio inakuja kuonekana hiyo ndege. Ndio inapewa historia hii ndege ilipotea miaka iliyopita 37 iliyopita. Imekuwaje imeonekana? Ilikuwa wapi? Kitu kingine cha kushangaza, wale abiria waliokuwa kwenye ndege, aliyepanda ndege akiwa mtoto, Alirudi akiwa mtoto vile vile. Alipanda ndege akiwa kijana, ndege iliporudi, aliporudi nayo alikuwa kijana vile vile. Alipanda ndege akiwa mzee, alikuwa yani, wale watu ni wale wale, umri ni ule ule, rika ni ile ile. Ndicho kitu cha kushangaza. Miaka 37, wengine wamekufa, wengine waliokuwa wadogo wameshakuwa vijana, waliokuwa vijana wamekuwa wazee tayari. Miaka 37, hao watu wanakuja wakiwa vile vile, walikuwa wapi? Nikitafakari huu shuhuda na lile tukio, inawezekana Elon Musk alikuwa ndani yake. Na tangu ndege hii ilipoonekana ndipo mavitu ya ajabu yakaanza kutokea. Maana kipindi ilipoonekana Papa Francis, huyu Papa Francis alikuwa tayari ameshaingia madarakani. Na yeye ndio akaanza kuleta mavitu ya ajabu. Wewe ni Mkatoliki, unatazama hapa, ni Mkatoliki. Kimbilie Yesu, achana na biashara. Bwana asifiwe. Kimbilie Yesu. Kwa sababu tangu huyu Francis huyu aingie madarakani, mavitu ya ajabu yakaanza kutokea. Kama siku zote Muislamu hawezi kumwamini Mkristo. Lakini Papa Francis mwaka 2019 akaenda Jerusalem, akaenda Saudi Arabia, makao makuu ya Uislamu kule Abu Dhabi. Akakaa Papa Francis, akakaa na kiongozi wa Uislamu duniani, akakaa kiongozi wa Kibudha, akakaa kiongozi wa Kihindu, akakaa na kiongozi wa Wayahudi. Wakasaini mkataba wa dini moja inayoitwa Krislamu, na hapo wakasaini mkataba hiyo dini. Na hapa ninapozungumza na wewe.